Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Niko na Madam Jadore. Leo ulikuwa usaili wa of course plus size. Shikamoo kwanza.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo za kutoka mwaka jana.
Salama kabisa.
Mimi nataka nijue utofauti wa mwaka jana na mwaka huu kwenye usaili. Koje?
Kwanza niseme tofauti wa mwaka jana, mwaka jana wasichana walikuwa ni wengi sana sana. Lakini kwa sababu pia kwa namba ya watu wasichana ambao tunatafuta, naona mwaka huu wamekuwa wachache kidogo, kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunahitaji 14 na walikuja watoto kama 107. Yeah, lakini mwaka huu wamepungua kidogo. Nafikiri pia ni kwa sababu wamejua nini ambacho kinahitajika, wakaona kwamba labda hawajafikia vigezo, wakapunguza wenyewe. Yeah.
Mwaka jana mlipata sana tabu. Mwaka huu kumekuwa na urahisi, watu wameanza kuelewa.
Mwaka jana tulipata sana tabu kwa sababu walikuja yani wasichana wa aina zote, lakini mwaka huu tumeanza kufanya selection online. Kwa hiyo tukaweza kuwa minimize kabla hawajaja hapa. Kwa hiyo wamejua kabisa kwamba wanakuja hapa kwa sababu gani. Kwa hiyo yeah, tumepata.
Naona mwaka huu umetangaza opportunity nyingine tofauti na mwaka jana. Mshindi wa hapa anaenda kuonekana kwenye jukwaa kubwa. Kipi ambacho unawish kuwafanyia hawa warembo ambao wanawatafuta?
Kwanza kabisa nataka niwajenge confidence yao, nijenge uwezo wao wa kuwa model, alafu pia ikifika ule muda wa kwenda kwenye MCA ambayo ni Miss Curvy Africa, tuweze kupata mlimbwende ambaye ataenda kuiwakilisha Tanzania, yani ataenda kuwakilisha Tanzania yetu kwenye plus size ambayo inaitwa ni Miss Curvy Africa, ni ambayo ni walimbwende ambao wenye maumbile ya Kiafrika. Yeah.
Nataka nifahamu kitu kingine kutokea kwako. Ulisema inawezekana mwaka huu mashindano yakafanyika hapa ya Miss Curvy Africa. Process imefikiaje mpaka dakika hii?
Na bado tunalishughulikia, lakini naamini kabisa bado tuko kwenye mazungumzo na wale waandaaji wa Miss Curvy Africa. Kwa hiyo inawezekana kabisa, although tutafanya Miss Curvy Tanzania, lakini pia kuna uwezekano wa kufanya Miss Curvy Africa ambayo ni ile ya mwisho, ile grand finale inaweza kafanyika Tanzania. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo na vyombo vihusika vya special hapa Tanzania. Kwa hiyo mambo yakikamilika, nafikiri itafanyika hapa mwezi wa Septemba.
Finali ni Jumamosi, Jumapili tarehe 27. Huoni kama umewahi sana? Leo imefanyika audition lakini ni wiki moja tu kuelekea finali.
Ni kwamba tumefanya audition online kabla hatujafika hapa, ndio maana unaona leo wasichana ni wachache. Tumefanya audition online kwa kuambia watutumie picha na kuwauliza, kufanyia interviews kwenye online. Alafu leo tume minimize kama unavyoona. Kwa hiyo tumefika hapa tayari tunajua tunataka nini na tuna wasichana wangapi. Kwa hiyo huu muda wa wiki moja unatosha kabisa kuwa train, kwa sababu ni wasichana ambao wameiva na wengi wao wanajirudia na wale wa mwaka jana. Yeah.
Hivi naruhusiwa kushiriki tena kama ushiriki mwaka jana?
Inaruhusiwa kushiriki kwa sababu hii ni kazi. Hii ni kazi. Kwa hiyo kama una qualify kwenye vile vigezo especially vya size na confidence na jinsi ya unaweza kushowcase nguo au unaweza kuonyesha nguo, unaruhusiwa. Yeah.
Kuna jambo jingine ambalo limetokeza hapo katikati, of course special kwa ajili ya watoto, naona umeliongeza sasa hivi. Idea imetoka wapi?
Hili la watoto idea imetokana na hivi kwamba katika watu ambao wanakuja au wale wateja wetu ambao tunawa invite kuja kuangalia maonyesho au nguo za Jadore ambazo zimetengenezwa za mwaka huu, ni wengi ni kina mama, na wengi wamekuwa wakiomba, jamani, na watoto tunapata wapi? Kwa hiyo tumeamua kushirikiana na wauzaji wa nguo za watoto au watengenezaji wa nguo za watoto ambao wao ni kama watafungua show, alafu na kina mama watapata fursa ya kuona nguo za watoto. Yeah.
Hivi sasa hivi ndo umeamua kutoka kabisa kiingilio.
Yeah, hatuweki kiingilio kwa sababu moja tu kwamba tuna value wateja wetu, tunataka ku give back to the community. Kwanza kabisa tunataka tufanye Mnada wa nguo za J'adore ambazo zile ni masterpiece. Wakisema masterpiece, zile nguo zenyewe. Tunataka tufanye mchango kwa sababu ya kuwanunulia watoto wetu ambao hawana uniform au watoto wenye uhitaji wa uniform tuweze kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo hiyo ndio hasa tukimaliza fashion show, cha muhimu kabisa ni ku give back to the community, kwa sababu sisi ni kina mama na tunajali familia. Na kama mama anaweza ku spend 100,000 200,000 kununua nguo kwa J'adore, na uhakika kabisa anaweza akaweka furaha kwenye maisha ya kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kwenda shule na pia hana uniform ya kwenda shule. Kwa hiyo nimeomba sana kina mama, na kina mama wananisikiliza, wananisupport na wamesema tuko nyuma yako na tutachangia na watoto watapata uniform za kwenda shule. Kwa hiyo tumeshazungumza na Mheshimiwa Jokate na ametupa namba ya watoto ambao wana uhitaji, ambayo tunahitaji kama uniform 1000. Zikipatikana, tutakachokifanya tutazikabidhisha ofisini kwa Mheshimiwa Jokate na Jokate atazipeleka kwa wale watoto wenye uhitaji.
Neno la mwisho kuelekea tarehe 27.
Neno la mwisho kuelekea tarehe 27, nasema nawakaribisha Watanzania wote. Kadi zipo jamani, nipigeni mimi Mama J'adore, nitakupatia kadi yako. Uje uangalie collection zetu za mwaka 2022 na pia uje umchangie mtoto wa Tanzania ambaye ana uhitaji wa kwenda shule na hana uniform. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.